University. Tumeondoa ile kisirani ilikuwa huko. Mauniversity zetu karibu zilikuwa zinafungwa, lakini sasa tumepanga vizuri na vice chancellors, tumeweka pesa ya kutosha. Watoto wetu sasa, hasa wale watoto wanatoka jamii za chini, tumesema hatupai tena ati university tunapatia pesa. Hapana, saa hizi kila mtoto tutampatia scholarship, mtoto aende shuleni na pesa yake kwa mfuko, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma sawa sawa. Nyinyi mnaelewa watu wa Murang'a? Tuko pamoja? Si elimu ni kitu ya muhimu, na sote tunakubaliana elimu ni ya maana. Tumeweka mpango ya kutosha na tunataka kuendelea nayo. Ya pili, tumekubaliana vile vile watoto wetu wengine wengi hawaendi shule kwa sababu hakuna chakula. Watoto wengi hasa kutoka sehemu kame, sehemu yenye kuna umaskini mwingi, watoto wengi hawaendi shule. Na mnajua watoto wasipoenda shule tutapata hasara kama taifa. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu tumeweka mpango kama ile Kang'ata amefanya ya watoto wakienda shuleni wanapata chakula. Hapa tumeanzisha mpango watoto 42,000 watakuwa wanakunywa uji shuleni. Huyu jamaa amesema, huyu Kang'ata wa Marua. Na kama serikali ya kitaifa tumeweka shilingi bilioni 5 kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa primary na secondary school wakienda shuleni, watoto milioni 4 watakuwa wanakuta chakula shuleni under our school feeding program. Tuhakikisha kwamba hakuna mtoto anabaki nyumbani ati kwa sababu hakuna chakula. We must make sure watoto wetu wote wanaenda shuleni. Murang'a, tunakubaliana? Tumekubaliana mambo ya kilimo. Kitu ya muhimu sana ni mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Murang'a na Kigumo ni mahali ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumekubaliana na huyu Kang'ata kwamba atafanya ile mambo anafanya kwa mambo ya wakulima wa maziwa, na mimi nataka nimhakikishie katika budget yetu tuko na shilingi bilioni 8 tunanunua mitungi ya cooling ya maziwa 600, na kati ya hizo 600 20 itakuja hapa Murang'a County. Kabla ya Disemba hiyo mambo yote itakuwa imefika hapa. MCAs watapanga itawekwa wapi, itawekwa wapi, kwa sababu tunakubaliana ya kwamba wakulima wa maziwa ama kilimo ya maziwa ndio inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi wengi, hasa hapa Murang'a. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana vile vile mambo ya mbolea. Niliwaambia wakati tulikuwa tunafanya campaign ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea. Ilikuwa 7,000, mwaka huu tumeteremusha mpaka shilingi 3,500. Mimi natangaza nikiwa hapa tena Murang'a, kuanzia next week ile mbolea ya chai, mbolea ya kahawa, mbolea ya mahindi, ngano, avocado na nini, sasa tutapunguza kutoka tena 3,500 mpaka shilingi 2,500. Sikizeni watu wa Murang'a, si tunasema tuko na shida ya chakula Kenya? Si tunasema bei ya unga imepanda? Ili kuteremusha bei ya unga, si ni lazima tusaidie mkulima azalishe chakula zaidi? Iko njia ingine ya kuondoa njaa? Ati mtu anavaa sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano ati bei ya unga itashuka chini? Mi nauliza nyinyi watu wa Kangari, hata kwa dawa, hata kwa uganga, hata kwa uchawi, bei ya unga itashuka ati kwa sababu mtu ameweka sufuria kwa kichwa? Itashuka chini kweli? Si lazima tusaidie mkulima? Tukimpatia mkulima mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuhakikisha kwamba mkulima ako na usaidizi. Na tumeongeza tena katika bajeti yetu ya mwaka huu, tumesema ile vifaa yote inatumika kutengeneza mbolea, sasa tutaondoa ushuru. Ile vifaa yote inatumika kwa chakula ya ng'ombe, tunaondoa ushuru, kwa sababu tunataka tumsaidie mkulima azalishe chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tumekubaliana vile vile mambo ya ushuru ya chai ambayo ilikuwa kwa chai, katika hii budget tumeondoa hiyo ushuru, na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kahawa, chai, avocado, kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Watu wa Murang'a, tunaelewana jameni?
Ya tatu, tumekubaliana ya kwamba jameni, lazima tupange ajira ya hawa vijana. Si vijana wako wengi jameni, wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ndio tumesema, mumesikia katika hii budget yetu tuko na mipango 4 ya kupatia hawa vijana ajira. Number 1, tumesema tunafanya program ya housing. Tunataka program ya housing izalishe vijana milioni 1 ajira. Na tumekubaliana ya kwamba ile kazi itapatikana, hawa vijana watafanya. Ama nyinyi vijana ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Kama kazi itapatikana hapa ya plumbers mtafanya, ya masons mtafanya, ya carpenters mtafanya, ya electrician mtafanya, hiyo ingine yote mtafanya, ama ni aje? Tumekubaliana. Ya pili, tumekubaliana tunajenga County Aggregation and Industrial Park, mahali mazao yenu yote tutakusanya, tufanye storage, tufanye cold room, tuhakikisha kwamba kuna value addition, kuna maneno ya agro processing mpaka manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a phase 2. Na hapa Murang'a tumeweka shilingi bilioni 1 pale Del Monte, kwa sababu tunataka kujenga special economic zone ya hapa Murang'a County, kwa sababu tunataka vijana 20,000 ama 30,000 tuwaweke katika special economic zone kama ile iko kule Athi River. Nyinyi mnanielewa? Na nimemwambia huyu Kang'ata apange mambo ya ardhi pale, kwa sababu mimi niko na pesa ya kuja kujenga hiyo special economic zone. Si ndio jameni? Si tunataka tuanzishe viwanda ndio hawa vijana wapate ajira? Ama vijana mnasema namna gani? Tuko pamoja? Ya tatu, tumesema hawa vijana pia kila ward, sikizeni vizuri na Munyoro yuko hapa. Kila ward tunaweka ICT hub, mahali hawa vijana wanaweza kupata digital jobs katika ile mpango tuko naye. Mnasikia kwamba tunataka kutandaza kilomita 100 ya fiber optic, kwa sababu kuna kazi nyingi. Rais, mliona rais wa Ujerumani alikuwa hapa Kenya, si ni kweli? Rais wa kutoka Italy alikuwa hapa Kenya. Wale wa kutoka Marekani wako njiani, wale wengine wamekuja, na wote wamesema wanataka vijana wa kufanya kazi. Na vijana si muko na muko chonjo, na inajulikana Kenya ni mahali watu ni wa bidii. So tumepanga hiyo kazi yote, na tunataka ICT hubs itusaidie kutoa kazi za digital jobs, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawaajiri. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kangari, wakati tunapanga hawa vijana wasome, lazima vile vile tupange wakitoka shuleni watapata kazi aina gani. Si ni lazima tupange hivyo ama namna gani? Na ndio mnaona wale wengine wanajaribu kupinga mpango yetu, wanasema ya kwamba ati wanataka hawa vijana kazi yao ati iwe ni ya kutupa mawe na kufanya maandamano. Nyinyi mnataka hawa vijana wafanyiwe kazi ya maandamano na kutupa mawe? Sijui kama tunaelewana jameni. Ya nne, tumekubaliana na our county governments yote ya kwamba mambo ya matibabu tutarudisha mpaka hapa chini. Kila mahali tutaweka wauguzi wa wale tunawaita community health promoters, na serikali ya Kenya ikiungana na serikali ya county tutakuwa tunalipa hawa watu na tutawapatia equipment, na nitakuja hapa Murang'a kuianzisha rasmi so that we can have health devolved mpaka kwa kijiji. Kila nyumba 100 tunataka kuwa na daktari mmoja ambaye anashughulikia hizo manyumba. Anatoka kwa nyumba hii anaenda hiyo, na ako na vifaa ya kupima pressure, ako na ile ya kupima hata maneno ya high blood pressure, sijui mambo ya damu, anapima hata kama uko na homa kidogo analeta aspirin. Hakuna haja ya kwenda kuhangaika hospitali, unapata na hapo nyumbani. Kama iko makamasi kidogo hii, anakupatia dawa hapo, mambo inaendelea, tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Kama ugonjwa yako ni ya juu, anakuambia enda kwa dispensary. Kama ni ya kwenda kwa hospitali, anakuambia enda kwa hospitali. Mnanielewa? Na huyu Kang'ata ananiambia tayari ameidentify 2300 community health promoters ambao tutamsaidia kulipa na tutamsaidia kuweka equipment ndio tuweze kuendesha dunia hii yetu. Na nimemwambia huyu Kang'ata akijenga hospitali yoyote hapa asiweke equipment, mimi nitamsaidia kuweka equipment. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na tumekubaliana. Na mimi nataka niulize watu wa Murang'a, mnataka sisi tuwe watu ya kuombaomba na madeni ama mnataka tutafute ushuru nyumbani? Tutafute ushuru hapa ama tuende tuombe na ombaomba? Si tutafute ushuru? Mnataka tuwe nchi ya madeni? Ati nchi yetu ipigwe mnada? Auctioneers wakuje Kenya tukue slaves ya watu wengine? Sijui kama tunaelewana. Ile mtu ya kitendawili anasema ati anataka tuendelee na mambo ya madeni, ati ndio tukue watumwa ya watu wengine, na nimemkataza. Sijui kama tunaelewana. Ya mwisho, si tulikubaliana jameni, tulitafuta kura sisi wote tukapiga kura mchana na nyinyi mkaamua ama hamkuamua? Iliisha ama ilibaki? Si mulimaliza? Kuna kitu mlibakisha ati mnataka kurudia? Siliisha. Sasa mimi nataka niwahakikishie, hawa watu walikuwa wanataka kutujaribu, na mimi nikasema wacha tuwapatie nafasi kidogo tuone mahali watafika. Lakini sasa mahali wamefika, tumewaambia hapana, imetosha. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia na sisi ni nchi ya amani. Huyu mjamaa wa kitendawili ametuzoea, alilete kisirani kwa Moi akapatiwa sijui cooperation, akakuja akalete kisirani kwa Kibaki akasumbua Kibaki, mara carpet, mara sijui choo, mara sijui nini, mpaka mzee Kibaki hata ile kazi alikuwa amepanga ingine ikachelewa. Akakuja akazungusha Uhuru na kuconfuse mpaka Uhuru akampatia handshake. Ndio hiyo ametusukuma mpaka nchi leo iko na madeni trilioni 5. Tumekwama. Saa hizi ati anakuja kujaribu sisi. Ati anataka, ati ametupangia maandamano. Ndio mimi niwaambia huyo jamaa nitamkalia ngumu, atashangaa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Hakuna mtu ako na leseni ati ya kulete fujo, kupiganisha watu, kuendesha vita, kuharibu mali, kuharibu mali ya serikali, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya watu, ati kwa sababu anajitafutia yake ya tumbo yake na bibi yake na watoto wake. Hiyo haiwezekani. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Ndio nimewaambia mambo ya maandamano ya fujo, maandamano ya vita, maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, hiyo watatafuta nchi ya kufanyia, haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Sisi wote tunaaminiana na tulisema the same way we said we do not want impunity of the police in extrajudicial killing. We do not want impunity of any politician to cause mayhem, to cause chaos, to cause violence because they are chasing whatever it is they are chasing. Sisi tutakaa ngumu na tutahakikisha kwamba Kenya iko salama. Watu wa Kangari, mnakubalia mimi nikalia hawa watu ngumu jameni? Eh? Na mimi nataka niulize nyinyi, ati wanasema ati wanapanga wanataka kutufanyia vitisho ati tuwagawie serikali. Hii serikali si ni yenu mlitengeneza? Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Murang'a. Nyinyi ni watu wa ajabu, kwa sababu hapa Murang'a huyu Ndindi Nyoro ndio chairman ya bunge ya budget. Yeye ndiye anapanga hii dunia yote vile pesa itafanyika. Huyu kijana huyu. Eh? Huyu kijana, si mnaona? Huyu kijana ni mtu ya Kiandutu hapo. Sasa mtu ya Kiandutu. Si mnaona vile Mungu anafanya maneno? Hapa Murang'a mumenipatia waziri ambaye anasimamia fedha yote ya Kenya, anaitwa Profesa Njuguna Ndung'u. Hapa hapa Murang'a mumenipatia chairman ambaye anakusanya ushuru yote Kenya, anaitwa Bwana Mwaura, anatoka hapa Kandara. Na nyinyi watu wa Murang'a, waziri wa maji ndio huyu yuko hapa. Kwa hivyo kama kuna watu shareholders wakubwa wa hii serikali ni watu wa Murang'a.
Na hiyo kazi ingine yote tutahakikisha ya kwamba inatimia. Watu wa Murang'a tumekubaliana? Mnasema tupange ajira vijana hao wapate kazi, na tupange kilimo yenu, na tupange biashara yenu, na tupange hiyo dunia ingine yote. Hebu nione wale wanasema tupange Kenya iende mbele. Tuko pamoja? Bas, si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia ya kazi. Anaitwa nani? Haya, mnajua Riggy G?